Fresh bana.
Mzima wewe?
Mungu anasaidia kabisa.
Cha kwanza hongera bwana.
Asante sana, asante sana.
Mungu anabariki.
Unaona?
Eh.
Ndio maana tupo wote hapa.
Ndio.
Tuna hema sasa, mtanitoboa na mic sasa zinakuja sana huku.
Ah.
Hapo ndo anafanya sifa unajua.
Wana tunazungumzia michezo. Tunajua wewe ni shabiki wa Yanga. Timu yako hivi sasa ipo katika hali mbaya.
Kweli ila si mbaya sana kama ilivyo kwenye macho ya watu. Unajua mashabiki muda wote wanatakaga tu ushindi, wanatakaga tu furaha.
Ndio. Ndio.
Lakini maisha yote yenye raha yanakuaga na huzuni ndani yake.
Ndio.
Ina depend huzuni inaweza kaa kwa muda gani. Sisi tumeenjoy sana sana, na hata matokeo haya yanayotokea sasa hivi sio mabaya sana.
Mm. Mm.
Sio mabaya sana, lakini kwa kuwa sisi mashabiki hatutaki kusikiaga kitu kibaya. Sisi tunataka kusikia furaha tu, raha tu, lakini hatupo pabaya sana bana.
Ndio, hampo pabaya sana. Uhakika kuingia robo finali unao?
Ndio anasema tuko pabaya sana. Inabidi tu kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu acheze mechi zake.
Mm.
Pagumu, actually pagumu, lakini hatupo pabaya sana. Tukipambana tunawema shumu kabisa. Wewe daktari anakuambia hivi, huyu bwana huyu mgonjwa wenu huyu, aidha muende kwa waganga au muondoe hospitali hapo mwaponi.
Ndio. Mm.
Lakini sisi tukipambana tunatoboa.
Ndio.
Kuna ile nyinyi hata mfanyeje hamna kitu.
Mm. Wewe unafikiri Young Africans hivi sasa imekumbwa na nini?
Ni kama sio vitu viwili vitatu.
Mm.
Ni kocha mpya, lazima hivyo vitu vitokee. Si hata Simba pia waliteseka hapa katikati wakati wamebadilisha kocha, hilo linajulikana.
Mm.
Lazima kocha awalishe watu falsafa yake, na kwenye kulisha watu hiyo kitu ni lazima kuna ambao wataweza kuipokea mapema, kuna ambao watachelewa. Kwa hiyo kuna delayed ya mafanikio muda huu, lazima watu waelewe.
Mm.
Lazima. Lakini ukimwangalia kocha anafanya nini, timu inachezaje kipindi anawalisha watu mavitu, timu yetu inacheza vizuri sana, inashambulia sana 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 sana.
Mm.
Ni bado hatujajua tu ni vipi tucheze na mfumo huu mpya wa mwalimu, lakini timu yetu inacheza vizuri kinoma noma.
Ndio. Simba ukiwatazama hivi sasa wanajipata. Oka Martin anakwambiaje? Anakuvimbia.
Mshenzi tu kwanza yule mshenzi. Alafu unajua ngoja, hawajajipata kiivo. Simba hata wanapocheza mpira wao uone wanacheza wanatafuta nini. Unajua wanacheza wanashinda, lakini mimi sioni mwalimu wa Simba kama yani unajua kuna mpira mpaka unaisha unaona watu wamesakanywa leo, watu wamepigiwa mpira.
Mm.
Lakini Simba imetokea tu ameshinda, imetokea leo amecheza, imetokea imeisha, imetokea ndio inaanza. Yaani Simba
Wanakwambia ubaya ubwela.
ubaya bwana nini bwana?
Mm.
Ubaya bwana nini? Ila kushinda nyumbani inatusaidia hata sisi pia.
Mm.
Inatusaidia hata sisi.
Ukiwa unatengeneza content mkiwa mnafungwa huwa unajisikiaje? Tayari mmefungwa sasa.
Inakera, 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 lakini kuna muda so siri watengeneza content wanatamanigi matokeo mabaya. Kuna muda kutokana tu na content iliyopita ilikweje, nimepigwa.
Mm. Mm.
Hii nikipigwa tena hii itakuwa nzuri. Kwa watengeneza content wengi wanapendaga matokeo mabaya, lakini inaumaga.
Mm. Ila unasherehekea sasa Yanga kufungwa.
Lini umeniona nikisherehekea?
Si hapa.
Nimesherehekea mimi? Eti nimesherehekea mimi?
Eh.
Aje?
Si unasema mnafurahia matokeo mabaya.
Sio nimefurahia matokeo mabaya, yani hatupo pabaya.
Eh. Eh.
Hatupo pabaya. Mwalimu, kuna mtu atajichanganya, nyinyi nawaambieni kwa Yanga. Pokeeni, kuna mtu atajichanganya atakula 6-7.
Kwa Yanga hii ya Said Ramovic.
Mimi siongee, achana na Mjerumani.
CARPOZA, tuje hapa.
Wapi tuje?
Dirisha la usajili limefunguliwa sasa hivi na watu wengi wanasema kuwa nyie kama mmechukua Simba B ambayo haikufanya vizuri. Wachezaji wengi wa Simba ambao hawakufanya vizuri sasa hivi kama wote wako Young Africans. Hili kwako umelipokeaje?
Nando kasema hivyo.
Upande wa pili huko.
Ni sio mbaya. Si unajua hata kocha tuliomfukuza sisi anaweza kaenda timu nyingine ndo akafanya vizuri. Kwa kubadilisha wachezaji haijalishi umechukua mchezaji kutoka wapi, anakuja kufanya nini, katakwa na nani. Kuna wengine watu wanashangaa kwa nini kuna wachezaji hawaanzishwi wakati alivyokuwepo bwana mkubwa alikuwa anawaanzisha. Huyu mwalimu mpya atataka watu wapya, atajua mwenyewe anataka nini. Kwa hiyo haijalishi tutachukua mtoto, tutachukua kiwete. Kocha anataka nini?
Kumbe maombi yanasaidia kwa namna moja au nyingine. Unaona mara baada ya Dube kushikwa mkono hivi akafanya yake.
Maombi anasaidia always. Wewe unadhani usingemuomba babako ada, unicheki, inabidi ulipiwe ada, lakini unabidi umuombe dingi ada. Unajua zile baba ada bwana, tena unabidi muendee yuko na furaha ndio umuombe hata hela nyingine ya kufanya vitu vyako. Kwa hiyo maombi always yanasaidia. Lakini sio kwamba eti Dube eti mpaka ameombewa ndo kafanya. Mtu heshimuni bwana.
Mm.
Kuna muda vitu vinakukataa hata ufanyaje. Kila unapojitahidi kufanya vizuri ndo unaharibu.
Mm.
Hivi mnajua mpira una matokeo ya ajabu sana mpira. Kwa ni mtu ambaye anaujua mpira hatakuwa na wasiwasi kwa vitu ambavyo tunapitia Yanga mpira. Ila kama unashabikia Yanga afungwe Simba ashinde, lazima utakuwa upande huo tu.
Pengine dirisha dogo hili upande wa pili wanahusishwa na kuinasa saini ya Feisal Salum Fei Toto ambao nyie mliwekea vipingamizi vingi sana kwenye mkataba wake.
Wampate, tunawatakia good luck wampate, kwamba ndo atakuja kufanyaje?
Anakuja kukichafua pale.
Box chukueni. Atakuja kufanya nini?
Kukichafua pale.
Tulikuwa naye sisi. Sasa akaenda pia na wapi na yuko Azam. Wanafanya nini na Azam? Cha ngoja nichukue na Azam nikaondoka zangu. Wewe vipi bwana? Alafu mbona haraka sana? Yuko Azam?
Yuko Azam.
Anafanya nini Azam?
Fanya vizuri.
Azam wamebeba nini? Tokea kaenda yeye.
Ana mchango.
Sawa, mchango unajua mchongo sio umeanzeje shule, umemalizeje, umefeli, umefaulu, kachukua nini? Timu sio mtu mmoja bana, msijidanganye bana. Kusema anakuja sasa hivi sikaenda Mbappe kaenda Madrid afanya nini? Anaweza akaja au akaenda Simba na bado asifanye kitu chochote kutokana na kocha atakaye. Tuombe Mungu anakuja sawa, anapokelewa na nani, ataenda kufundishwa nini? Mpira una vitu vingi mpaka mtu afanye vizuri uwanjani.
Kwa kile kilichotokea jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, vurugu, kama mwanamichezo.
Ni kawaida ya Simba bana kufanya kuvunja vunja vitu. Yaani Simba akicheza na watu wengine, yani wa nchi nyingine, na lazima afanyage fujo, sijui ana nini. Sijui ana nini. Lakini akichezaga na tukicheza hapa hapa ndani, mbona ana behave tu safi. Lakini ana mambo yake. Tuna washabiki wa Simba nao akishindaga na wageni wa ushindi. Kwa hiyo akipataga ushindi kidogo anachanganyikiwa.
Wameambiwa alipe sasa.
Na ndo alipe, wasituvuruge sisi. Sisi tukakae wapi sasa?
Kwa mara kadhaa hivi wamekuwa wakiwahusisha nyinyi ndio wafanya vurugu, ila hatujawahi kuona tamko lolote.
Wewe umeshaona vurugu ya Yanga?
Nyinyi wanasema nyinyi wafanya vurugu, wavunja mageti.
Wewe sasa wewe ushaiona vurugu ya Yanga? Basi sasa jibu si unalo?
Ila mageti yale
Ushaona tukivunja? Ushaona? Bila Simba vaonekanika.
na barua juu. Kana kwamba wanashusha hadhi soka letu.
Amna, ni furaha tu ya. Unajua ushindi unakuja na vitu vingi, moyo wanakuwa tu kwa emotional. Vitu vingine vinatokeaga kwa ajili furaha ikizidi sana. Unajisikiaga mtu kafa kwa ajili furaha imemzidi sana. Kwa furaha ikizidi vitu vingine vinatendeka.
Kwa hawajazoea matokeo waliyopata jana.
Matokeo mazuri. Simba miaka mingapi? Yaani miaka mingapi? Sasa matokeo mazuri si tushazoea. Kwa hiyo hivi vitu ukifungwa mara tatu tu watu watakuongelea vibaya kwa sababu hawajazoea kukuona ukifungwa. Lakini unayefungwa mara kwa mara hata ukifungwa kesho watu kawaida yake yule bwana.
Unaiona Simba ikifika katika hatua ya robo finali?
Namuona.
Mbona kinyonge?
Namuona. Namuona akifika, lakini simuone akichukua ligi hapa nyumbani.
CARPOZA.
Anaongoza.
Ubaya ubwela unatamaraki sasa.
Nakwambieje, simuone akichukua ubingwa ila namuona akifika robo.
Shukrani sana.
Au sio?
Asante.